Eneo La Kambi Sheikh Kaunti Ya Isiolo Wakiongozwa Na Mwakilishi Wadi Wa Burat Nicholas Lorot Wamezua vurugu kufuatia hatua ya wanajeshi kusitisha mazishi ya mwanamke mwenye umri wa miaka 38 Jumatano wiki hii kufuatia mzozo wa ardhi unaozidi kushuhudiwa katika vijiji vinane na kambi ya wanajeshi eneo hilo. Kambi hiyo inapania kutwaa ardhi hiyo ya ekari 10,000 kwa upanuzi. Hata hivyo, wakazi ambao wamekuwa wakiishi kwenye ardhi hiyo wanalaumu KDF kwa kuwashurutisha na kuwafurusha kwa nguvu bila ya kuwapa makazi mbadala.
Wazee imekufia hapa na sisi tunamwambia ama na ama wapi? Tunataka alieze sisi pale tutaenda, kwa sababu jeshi ni watoto yetu. Tunakubali kwa sababu hata kama hawa iko nalinda hata sisi, lakini kulinda sasa mahali sisi natoka na mambia dokeni, mahali tunakaa dokeni. Watoto saa iko nafanya mitihani na sisi wenyewe tunakaa baribari namna hiyo, tunasema sasa tutafanya nini?
Nilikuwa na shida, mimi ndio nilikuwa nateswa na hii kaburi hii, sababu ya hiyo mama alifariki kwa sababu alikuwa Muislamu. Nilijaribu kuzika nikakatashwa na jezi, na tulikuwa tumefika mahali ya kusika. Anasema hapa hata ile tumezika tutatoa. Sasa tunaomba Mheshimiwa Duale asa ajaribu uone kama area hii mtasaidika, kwa sababu wananchi wako na maofu mingi sana, wanashuku watahamishwa hii area.
Sisi kama wale ambaye tulijenga serikali yako ya UDA tumeona aibu sana, na hiyo hatutakuficha, tutakwambia. Sisi tumeona aibu kama wale ambaye tuliamuka asubuhi tukiambia watu wakupigia kura. Sasa leo wakati ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe ulikuwa deputy, hii maneno tulikuwa tunakwambia wakati hiyo haukuwa na uwezo. Leo wewe ndio umebeba, wewe ndio amiri jeshi mkuu, wewe ndio kila kitu kusema kwa jeshi. Mheshimiwa Rais, mimi nimechaguliwa na chama ya UDA. Mheshimiwa Lorot amechaguliwa na chama ya UDA. Sisi wote kama wananchi, ile watu walikuwa wanasema Aslas ndio hao wanahamishwa na jeshi leo. Na wewe ndio mkubwa ya jeshi. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuomba sikia kilio ya watu ya Burat, sikia kilio ya watu ya Ngaremara, hii vitisho wanajeshi wako naye kutoka leo. Mheshimiwa Rais, tangaza hii area kwamba ya Education Center, tupewe title yetu. Sisi pia kama kaunti ya Isiolo tuko na optional land, tuko na ardhi ya kutosha.